Mpendwa mtazamaji wa SHAURIJEMA TV, basi leo ni siku maalum ya kina mama wa shirika la Mtakatifu Ana ambaye ni mume wake Joakim. Hivi karibuni tumesherehekea sikukuu ya watakatifu Joakim na Hana katika ulimwengu huu, na tukikumbuka yale yote walioyafanya ikiwemo tunu msingi. Na kwa namna ya pekee leo ni sherehe ya kina mama ambao wamejiunga na shirika hili. Na mbele yetu yuko mwanachama ambaye amepokelewa muda kidogo. Anayo machache ya kutueleza na kwa nini yeye aliamua kujiunga na ni vitu gani ambavyo anaviona vizuri sana katika shirika hili. Karibu mama, ili uweze kuongea na watazamaji wa SHAURIJEMA TV.
Amina. Salamu Maria.
Alaikum salama.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii njema ya leo. Mimi ni mwanachama wa muda mrefu. Niwaombe tu mama zangu popote mlipo, uwe mjane, uwe una ndoa, tunawakaribisha hiki chama cha shirika la Mtakatifu Mama Ana. Ni shirika ambalo tunaombea ndoa, tunaombea watoto, jamii kwa ujumla. Lakini tunaomba tuanze kuombea familia zetu ndani kabla hatujatoka nje, ili basi unapotoka nje uweze kuangaza nuru njema zaidi na iliyo bora. Tunawapenda sana mama zetu, karibuni sana shirika la Mtakatifu Ana. Salamu Maria.
Labda unatoa wito gani kwa wale wakina mama ambao hawajajiunga na utume wa aina yoyote ndani ya kanisa Katoliki?
Nawaambia karibuni sana shirika hili la Mtakatifu Mama Ana. Ni shirika ambalo tunaombea zaidi ndoa na watoto, na mnavyojua sasa hivi watoto wetu wanahitaji malezi ya karibu sana, hivyo karibuni sana shirika la Mtakatifu Ana.
Labda ungependa kuwaeleza nini akina mama ambao leo kwa namna nyingine hawaweza kufika hapa mahali hapa, kadiri ulivyopokea na ile homilia Baba Askofu Msaidizi Henry Mchamungu na yote yaliyofanyika, ungetamani labda katika familia yako, katika jamii na akina mama wenzako WAWATA, ungependa kuambia nini na kitu gani ambacho pengine wao wamekikosa kwa siku ya leo?
Ningependa kuambia tubaki nyumbani, tuache kumangamanga, tuache kwenda sehemu ambazo si sahihi. Nyumbani kumenoga, tubaki nyumbani, maana hata nyumbani sala zinapokelewa kama kawaida. Mama, acha kuhangaika, baki njia kuu. Salamu Maria.
Nikushukuru mama kwa kuweza kutoa wito na kuhamasisha wengine kwa ajili ya utume huu ambao kama wabatizwa tunaitika wito huu mtakatifu unaotusindikiza daima kuingia katika kuipokea ile furaha ya Kristo. Maana sisi katika ubatizo tumetumwa kuwaenda kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Kristo. Ndio lengo kuu, na tumepewa nafasi ya kuhudumu katika kanisa kama wafalme, manabii na wakuhani. Na kwa namna ya pekee mama leo anatualika sisi sote, hasa wale wa mama ambao katika ndoa takatifu, kwa namna ya kuitika wito huu wa Mtakatifu Ana, ili tuweze kubaki na furaha ile ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia katika ndoa zetu na hatimaye tuweze kufika mbinguni. Nikushukuru. Labda watazamaji hawakusikia majina yako, uweze kutaja majina kwa mwisho ili waweze kufahamu zaidi. Na unatokea parokia gani, dekania gani na jimbo gani?
Naitwa Irene Kiwale, natokea parokia Yohane Paulo wa Pili Buyuni, dekania ya Mtakatifu Francisco wa Asizi Pugu, jimbo kuu la Dar es Salaam. Mtakatifu Ana, kioo cha utii.
Basi huyu ni mama ambaye namna ya pekee yuko katika utume wa WAWATA kama kiongozi na kama mtunza hazina. Basi kumbe yeye anayo nafasi nyingine ambayo Mungu anampatia kwa namna ya kuitika. Sisi sote tulio katika viongozi katika ngazi mbalimbali za jumuiya, parokia, kanda na jimbo, tunaitika wito huu kama ni sehemu ya kutusindikiza. Nakushukuru. Mimi ni Julius Rweyangura, SHAURIJEMA TV.